Ya Sheikhana Muhammad, madad ya Sheikhana Muhammad, madad ya Sheikhana Muhammad, nunasiri min uhaili salihina. Enamni wakaribishe pale mlipo kwa anga angani, ndugu zangu alhadirin mliohadhir katika miendelezo ya darasa mbalimbali ambazo zinajali mauhiba ya maamba amba ya Maulana Sheikhana Muhammad bin Nasir bin Abdullah al-Qadiri. Naam, katika naklia ya kutubi zake ikikiwemo hichi kitabu cha Adhkaru Sala. Albabu thalithu, ndiko mlango tulipo, isnadul adhkari baada almaktuba, maungano ya dhikiri baada ya swala tu, ndiyo mafunzo tulionayo. Ziko adhkari ambazo ni muwasala kwa maana ya musnada au muttasila, kama hivyo sabaka pametangulia. Anna Allaha tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu anasema huwa alladhi amarana biitiyani al-adhkari, yeye ndiye ambaye ametuamrisha sisi tufanye adhkari baada al-maktuba, baada ya swala za faradhi. Haithu qala, aliposema idha qadaytumus salata fadhkuru llaha, wakati tumnapomaliza swala hapo fuatisheni dhikiri, mtajeni Allah wa rasuluna Muhammad sallallahu zaidi wa baraka alayhi. Allah ya Rasulallah ya khaira kulli al-anbiya najina min hawiya ya zaki al-mansabi. Huwa alladhi allamana ma naqulu kama sayati, yeye ndiye aliyetufundisha tuseme yapi baada ya swala. An Umarata bin Shabibi, hadithi kutoka kwake, man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Maneno haya naklia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ashara mara, ametuambia mara 10 yasomwe ala athari almaghribi, baada ya kumalizika swala ya magharibi. Mtu akiyasoma maneno haya, ba'atha Allahu ta'ala lahu, Mwenyezi Mungu ba'atha Allahu lahu ta'ala maslahatan yatakaffalunahu min ash-shaytani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfufulia sawa maslahata, anamfufulia Mwenyezi Mungu anamfufulia sawa mafanikio, yatakafalunahum min ash-shaytani, yatakayozima ndoto za kishaitani hata yusubiha, mpaka panakucha asubuhi. Wewe unakuwa ni mtu wa mafanikio tu. Wakataba Allahu lahu biha ashara hasanati, na Mwenyezi Mungu atamwandikia kwa hiyo la ilaha illa Allah mema 10, wahdahu la sharika lahu lahul mulku, lakini pia mujibatin, na Mwenyezi Mungu atamwajibisha tena mujibatin, ashara hasanati mujibati, atamwajibishia ampe, wamaha anhu, na atamfutia ashara sayiati, mambo 10 mubiqati, ambayo yatamwangamiza. Kwa hiyo kuna mambo ya wajibu Mwenyezi Mungu atamwandikia, mambo ambayo yanaangamiza Mwenyezi Mungu atamfutia. Wakana lahum biadli ashri riqabi mu'mina, na anakuwa kwa ujira wa thawabu wa mtu alioacha watumwa 10 walio waumini. Yani thawabu za kuacha mtumwa mmoja mpaka wafike 10 ni nyingi, unaandikiwa kwa idadi hizo. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Maneno haya magharibi na subuhi tunayasoma sana maneno haya. Haya usemeje kwamba eti hatuna mafundisho? Wewe ndio huna wa kumshika. Ala wa Nabii Dhari radhiyallahu ta'ala, sisi tuna mtume bwana na tuna mabwana wakubwa kama hawa.
Wanaotuelekeza vile Mtume alivyotufundisha. Shika hao, unahangaika na nani? Haya, Bwana Mtume kutoka kwa Abu Dharr al-Ghifari anasemaje? Man qala fi duburi kulla sala asubuhi, mwenye kusema kwenye kila baada ya salatu subuhi, wa huwa thani rijlai, ilhali akiwa amekaa kama alivyokaa kwenye tahiyatu, kabla yatakallama, kabla ya kuzungumza chochote, la ilaha illa Allah, kama hayo maneno ya juu, wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 10, kutiba lahu ashru hasanati, Mwenyezi Mungu atamwandikia mema 10. Wa muhiya anhu ashara sayiati, Mwenyezi Mungu anamfutia madhambi 10. Warufia lahu asharu darajati, kila neno moja daraja 10 Mwenyezi Mungu anakunyanyua. Wa kana yaumuhu dhalika fi hirzi, anakuwa ile siku aliyoyatamka maneno haya kwenye ulinzi bwana. Min kulli makruhin, atalindwa na kila yenye karaha yanayomuudhi. Wa hirsin mina shaitan, na atakuwa na ulinzi mkubwa wa shaitani atomsogelea. Walam yatba'i dhanbun an yudrikahu fi dhalika al-yawm, na hakuna dhambi atakalolifanya eti akapata madhara katika hiyo siku. Walam yatba'i dhanbun, na wala hatufanya kosa an yudrikahu fi dhalika, kwamba lipatwe kosa kupitia dhambi litafutwa tu siku hiyo, sawa. Labda shirikum billah, labda umshirikishe Mwenyezi Mungu, lakini kosa lingine kwa hizi adhkari kila ukisoma baada ya swala subuhi, makosa mengine Mwenyezi Mungu anakufutia. Haya, mpewe nini tena? Mpewe nini? Alafu baadaye unaambiwa haifai, haifai. Jamani, watu mbona wana roho mbaya hivyo? Hii ni roho mbaya. Twende wa Muslimi bin al-Harthi at-Tamimi an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, anasemaje? Annahu asarra ilayhi, alipewa kitu cha siri sana. Anaambiwaje? Idha sarafta min salati al-maghribi, kitu cha siri, si ule umuhimu wake mpaka unapewa cha siri, shekhe wangu au shekhati wangu, sawa sawa. Idha sarafta min salati al-maghribi, ukimaliza kuswali magharibi sema hivi, Allahumma ajirni minan nar. Inakuwaga mara saba maneno tunasoma, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan, mara saba. Fa innaka idha qulta dhalika, ukiyasema maneno haya, thumma muta min lailatika, ukifa ule usiku uliosema maneno haya, kutiba lahu jawazun minha, unaandikiwa ni mtu aliyofaulu kutokana na adhabu mbalimbali. Wa idha sallaita subha, ukiswali salatu subuhi, faqul kadhalika, sema maneno haya baada ya salatu subuhi. Idha munta min yaumika, ukifa siku hiyo, kutiba laka jawarun minha, unakuwa ni mtu wa karibu katika ujira kupitia maneno haya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpewe nini sasa hapa? Inshallah tutakuja kuondoka na faida zingine.